Uko na tatizo, uko na tatizo kubwa. Wewe kama ni shabiki wa Manchester United, hili jambo la usajili wa Manchester United kuchelewa hivi, unafikiria wanapanga mikakati gani? Mipango yao ni ngumu. Ukiangalia hiyo system ya 3-4-2-1 ni jambo ambalo litaleta ugumu kidogo. Italeta ugumu kidogo. Ndio maana nao wamedelay kufanya transfer, kununua wachezaji baada ya Matheus Cunha kujiunga na but jambo ambalo linaleta hisia. Antony Santos bado stori zake yuko tu Real Betis, ataendelea kwa mkopo na anaendelea kufanya mazoezi. Pogba ni miongoni mwa wachezaji mahiri wamechezea Manchester United. Paul Pogba amejiunga na AS Monaco kwa Ufaransa. Yeah, so tutegemee mambo makubwa kwa AS Monaco. Anaenda kuleta impact katika timu AS Monaco. Na Kobbie Mainoo na nani Paul Pogba na mchezaji mwingine hapo, kuna picha zimeonekana Paul Pogba akiwa na Kobbie Mainoo. Mchezaji mwingine anachezea Manchester United. Nani huyu? Tumewaona pigwa picha place moja akiwa kuna Kobbie Mainoo, kuna Paul Pogba. Nani huyo? Joshua Zirkzee ama nani? Amani Rasmus Hojlund. Yeah, but story imeleta shida ni uongozi wa Manchester United kuona Alejandro Garnacho amevaa jezi na Aston Villa ambayo Rashford alikuwa anatumikia ama anatumia, alikuwa anatumikia. Okay. Onana, Andre Onana pia ni mchezaji ambaye anaenda kuachana na Manchester United, anaenda kujiunga na AS Monaco. Kwa hivyo Onana na Paul Pogba wanaenda kukutana face to face. So Emil Martinez, goalkeeper wa Aston Villa, bado upande wake anatamani kujiunga na Manchester United, lakini Manchester United hawajaamua kama atakuwa ni mchezaji atajiunga na Manchester United au vipi, kwa sababu by the way hata Andre Onana akiondoka basi inamaanisha Emil Martinez Atakuwa ni miongoni mwa wachezaji ambayo